Mama Kuki, jina ambalo niko proud nalo zaidi kushinda hata Aunt Ezekiel. Okay. Leo niko hapa kwa ajili ya kutambulisha kazi yangu ambayo nimeifanya kwa mwaka huu, ambayo natarajia kuizindua hivi karibuni, inayoenda kwa jina la Mama. Nimekuwa nikitangaza katika page yangu, ambao wamekuwa wakifuatilia page yangu kwa muda mrefu sana, lakini kila ambacho nimekifanya nimefanya kwa maana, nikiwa na maanisha. Na kwa nini niliamua kufanya movie ya Mama? Nilitamani Watanzania wengi wajue kwamba kwa nini ilitokea nikaamua kufanya movie ya Mama. Kwa nini niliamua kufanya kitu kama hicho na ni kwa lengo gani? Na kwa nini niliamua kufanya na mtoto wangu? Na kwa nini niliamua kufanya nikiwa tayari nimeshakuwa mama na sikufanya before sikuwa mama? Mimi naamini katika maisha mama ndio nguzo ya kwanza duniani. Kwa hiyo mwanamke yoyote anapaswa kuheshimiwa kwa sababu mwanamke ndio ambaye amezalisha mazao yote ambayo tunayaona. Hata we mwanaume leo ambaye uko mbele yangu ni kwa sababu ya mama. Babu, bibi, kaka, mjomba, mtoto mkubwa ni kwa sababu ya mtu anayeitwa mama, na ndio maana ametokea huyo mtu ambaye unaitwa wewe. Tumezoea kusema neno mama nakupenda, mama nakujali, mama, lakini sidhani kama kuna kitu ambacho niliwahi kufanya katika kuonyesha uzito au mtu amewahi kufanya katika kuonyesha uzito wa kumuonyesha yule mwanamke kwamba kweli anamjali au kweli anampenda au kweli anamthamini. Tumezoea tu kulitamka kama kulitamka, lakini hiki kitu kina uzito mkubwa sana katika maisha yetu. Kina mama wanakuwa na wakati mgumu sana katika kuendeleza vipaji vyetu, katika kuendeleza maisha yetu, katika kuendeleza ndoto zetu ili kufika hapa tulipo. Lakini tumekuwa hatuwarudishii upendo ule ambao sisi walikuwa wakitupa. Kwa hiyo nikiwa kama msanii nikaamua kurudi na kusema kwamba tuwarudishie au tuwaonyeshe au tuonyeshe thamani ya huyu mtu anayeitwa mama. Kuna mengi tunajikuta tunafanya ili watoto wetu wakue wanaishi kwenye maisha ndoto zetu. Hata kama kuna sapoti ya baba katika maisha, lakini mimi naamini baba au mwanaume huwa ni chachu katika maisha, au ni mtafutaji, then ataleta nyumbani. Mtafutaji atahakikisha mtoto anapata kile ambacho anahitaji, lakini kile kile ambacho anahitaji mtoto bila mama kukifikisha kwa mtoto, basi haiwezi kuwa. Kwa hiyo baba ni muhimu, lakini sidhani kama ni muhimu kama mama. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima kuwe na kitu kinaitwa mama, na ndio maana baba ataleta kwa mama alafu kimfikie mtoto. Baba anaweza akawa ndio chanzo cha kushindwa kutimiza malengo fulani, lakini kwa mapenzi ya mama kwa mtoto bado akamkumbatia baba ili mtoto wake asikose yale mapenzi ya baba. Hilo liko wazi kabisa. Tunaweza kukuta wanaume wanafanya vitu vingi vya ajabu katika familia, katika koo ambazo tuko nazo, lakini mama akayaficha yote yale kwa sababu tu hahakikishe kwamba yule mtoto hayaoni, kwa sababu akiamini kutoyaona kwa mtoto kunaweza kuyaona kwa mtoto kunaweza kumtengenezea chuki baina ya baba na mtoto. Kwa hiyo huo ni upendo tu wa mama ambao anauonyesha kwa mtoto wake. Hivyo mimi kama Aunt Ezekiel nimeamua siku ya tarehe 13 ambayo nimeichagua rasmi kama siku ya kumpa heshima mama yangu, mama yako na mama wa yule mtu mwingine. Iwe ndo siku yao special, iwe ndo siku yetu special wanawake ambao tumebahatika, hata wale ambao hawajabahatika, lakini naamini wanajua maana ya mama. Iwe siku yetu ambayo tutaifurahia kwa pamoja, movie yangu ambayo inaenda kwa jina la Mama. Uwepo wa mama kwenye maisha yetu ni zaidi ya nusu ya uhai wetu. Tunadhani tunamhitaji mama zaidi tukiwa watoto, lakini si kweli. Umuhimu wa uwepo wa mama unazidi maradufu kila unapozidi kukua. Kila unapozidi kukua unaamini kwamba mama yangu angekuwepo basi ningekuwa mtu fulani. Mama yangu angekuwepo labda nisingekuwa hapa. Naweza kusema tu mimi kwa kifupi nilikosa mapenzi ya mama kwa sababu mamangu alifariki nikiwa mdogo sana. Lakini nilijikuta nikiwa katika hard time kila siku inayokwenda kwa Mungu. Hata leo nimeshakuwa mama, lakini kuna time nikikaa nawaza kwamba ili linatokea mama yangu angekuwepo lisingekuwa hivi. Labda Kuki anafanya hiki, mama yangu angekuwepo Kuki asingekuwa hivi. Kwa hiyo nazidi kuamini kwamba Mama ana chance kubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi kama mama, mimi kama Aunt Ezekiel, mimi kama mwanamke, nimeamua kuonyesha umuhimu wa mama katika maisha yetu. Nimeamua kuonyesha huyu mwanamke anayeitwa mama ana thamani gani katika maisha yetu. Kwa hiyo siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 5, ambayo leo ni tarehe 1, tarehe 13 mwezi wa 5 itakuwa siku ya Jumapili, katika ukumbi wa Mlimani City nitazindua movie ambayo inaitwa Kwa Mama. Nadhani pale tutaona yote yale ambayo tunaamini wazazi wetu walijitahidi, walifanya. Kwa asilimia kubwa ya Waafrika au Watanzania wamekuwa wakipitia katika haso hizo ili kufika hapa mlipo au kufika hapa tulipo. Kwa hiyo tutaona hiyo siku na naamini ujumbe wangu utakuwa umefika. Lengo na dhumuni la kufanya kazi hii ni kuweka tu thamani ya huyu mwanamke na kuonyesha jinsi gani nimeguswa na mchango wa mama katika dunia hii. Katika hilo niseme labda kabla sijaendelea na chochote, ningependa ndugu waandishi, nyinyi ndio mwe watu wa kwanza kuwapelekea Watanzania kitu ambacho hiki nimekiandaa. Tutaenda kukipreview hapo ili tuone, ili baada ya hapo tuongee mawili matatu kuona tunafanyaje. Thank you. Sikuweza kufanya hii kazi kabla sijawa mama, au nimefanya hii kazi utofauti na yule anti wa zamani kwa sababu nao mimi ni mama. Baada ya kuingia kwenye umama nikawa na kitu kipya ndani ya moyo wangu. Kwa sababu asikwambie mtu, kuingia leba kunatisha sana. Mimi nilijikuta before sijaingia kile chumba, kuna siku ambayo niliumwa, Waswahili wanakuambia pindu. Niliumwa nikawa nimeingia leba. Kwa hiyo nikaingia alafu nikatoka. Kwa hiyo nilivyotoka mle chumbani nilijikuta kila siku nakonda tu nikikiwaza kile chumba. Kwa hiyo hata siku ambayo nimeingia mle kwenye leba na kutoka, nikaona kabisa hakuna mwenye thamani kama mama. Kwa sababu naamini yani kitu ambacho mimi nilipitia hata mzazi wangu alipitia au alipitia zaidi ya kile ambacho mimi nimepitia. Kwa hiyo nikasema naweza kumlipa nini? Hayupo, lakini hawa waliokuwepo ili wajue thamani yao. Nikasema naweza kufanya kazi ambayo itaonyesha uthamani wao, ili leo na kesho hata mwanamke yote akiangalia hii kazi aone thamani yake kwamba tulikumbuka na tukafanya kitu kwa ajili yao. Umesema kingine? Location. Location nimefanyia Kisarawe. Kisarawe ni kijijini ambapo mimi nimetokea. Japokuwa sikuzaliwa huko, lakini baba yangu amekulia huko, amezaliwa huko. Kwa hiyo nilisema nirudi kijijini kwenda kufanya kazi kwa ajili ya kuleta huko mjini. Pia kipindi ambacho nilikuwa nikishuti, nilikuwa nikipata experience ya matatizo ya wanakijiji au ya wale wamama ambao wanaishi maeneo yale, na kuangalia jinsi gani naweza kuyafanyia kazi kesho na kesho kutwa niweze kufanya msaada wote ambao nitapata.
Ilichukua muda gani na director ni nani?
Movie nzima ilichukua like kama mwezi and 5 days kushuti. Na ni short film, lakini tulichukua muda huo kwa sababu kwanza Tanzania tumezoea kushuti, tunashuti wiki, wiki mbili tunamaliza. Lakini hii ni kazi ambayo tumeshuti kwa muda mfupi, lakini ni short film, lakini pia tumeshuti kwa muda mfupi. Bado naamini tulitakiwa kushuti muda mrefu zaidi. Kwanza kwa sababu ya mtoto, Kuki alikuwa akisumbua sana. Japokuwa alikuwa tukimuelekeza kitu ambacho anatakiwa kufanya, alikuwa anafanya, lakini ilikuwa ina take time. Kwa hiyo kwa siku moja tunaweza kushuti sini moja au tukakosa sini kabisa, tukalala, tukangoja kesho. Kwa hiyo nilitumia mwezi mmoja na siku kama 5 au 10. Director anaitwa Romy 3D, ambaye ni director wangu siku zote huwa ana direct.